Dhiki kuu, andika, ni miaka 7 ya dhiki ambapo Mungu atakuwa anakamilisha mambo makubwa mawili katika mpango wake. Moja, kukamilisha adhibisho la Israel na kuiokoa, na pili, kuadhibu uovu na waovu. Ufunuo 16 hadi 18. Narudia tena, ni miaka 7 ya dhiki ambapo Mungu atakuwa anakamilisha mambo makubwa mawili katika mpango wake wa milele. Moja, kukamilisha adhibisho lake kwa Israel. Maana Israeli ilipigwa toka mwaka wa 70, ikasambaratika, ikawa sio taifa kwa miaka 1878. Tarehe 14 Mei 1948 bendera ya Mwingereza ikateremka, bendera ya Israel ikapepea, na sasa taifa lile la miaka 75, lakini bado ukamilifu haupo. Unatarajiwa ukamilifu wakati ambapo muda wa mataifa wa kuikanyaga Israel utakomeshwa na Israel iweze kumtangaza Yesu kama masihi wao. Israeli walipokosa, Warumi 9 mpaka 11, wao ni mzeituni halisi ulikatwa. Mataifa akiwa mzeituni mwitu akakatwa, akaja akapandikizwa, tissue grafting. Wale watu wa kilimo, unachungwa, unaliweka hapo, unakata, unaweka kimti cha limao, unapandikizwa, una bind shina chungwa, halafu huku juu limao linapokuwa linazaa machungwa makubwa kwa umbo kama limao, lakini matamu kama chungwa. Tissue grafting. Kwa hiyo hii ya kupandikiza watu wa kilimo, baadaye wanasema wamegundua iko kwenye Biblia, Warumi 9 hadi 11. That's tissue grafting. Wanani agriculturist hapo? Wana kilimo. That's right. Nyosha mkono. Wewe umesoma kilimo? Yes. Na mwingine babu kule anatabiri atakuwa mwana kilimo. Graduates wa Sokoine. Bwana wabariki. Mimi nilisoma kilimo jamani, zamani. Usiongei tu kwa kubahatisha. Nilisoma. Yes. Najua piggery, najua poultry, najua dairy farming, horticulture. Tunasikia? Tukapandikizwa sisi mzeituni mwitu. Paulo anasema kama wewe usiye mzeituni halisi umesitawi, elewa saa itafika Mungu atauchipusha mzeituni halisi. Ameshauchipusha Israel, lakini bado ukamilifu. Kila kitu kitakamilika ndani ya miaka 7, na Israel watamtangaza Yesu kama masihi wao. Public announcement, public announcement. Lakini utakuwa ni wakati wa mateso hayajawahi kutokea, maumivu ambayo hayajawahi kutokea.
Ni wakati wa taabu yake Yakobo. Makusudi ya dhiki kuu. Andika. Kwa nini Mungu aruhusu alete dhiki kuu? Yako makusudi makubwa mawili. La kwanza, kuiokoa Israeli, ili litilie maanani Daniel sura ya 9, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue ya kuwa, ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki zake. Katika nyakati za usiku za taabu, sorry. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika. Na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wake kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Naomba nitafsiri makala hii. Daniel, ukianza sura ya 9 mwanzoni, alipohesabu miaka sawasawa na Yeremia 25 mstari wa 11 kwamba adhabu ya kukaa Babeli ilikuwa ni miaka 70. Akakuta miaka 70 imeisha. Kwa hiyo akaingia kumlilia Bwana, kwa nini watu wake waendelee kuteswa wakati adhabu imeisha? Amefunga siku 21. Mkuu wa Uajemi alipinga maombi hayo, Hatimaye malaika wa Bwana anakuja kumpa majibu. Namwambia, tangu ulipoweka nia kuomba, habari ilifika kwenye kiti cha enzi na mimi nilishatumwa kuleta majibu, lakini mkuu wa Uajemi Ibilisi alinizuia mpaka Gabriel akakata rufaa kwa malaika Mikael, akaja kumsaidia ili yeye atoke apeleke majibu, halafu akamwacha Mikaeli anapambana na shetani. Ndugu zangu, maombi ni vita. Na jibu lilipokuja, hakuletewa tu Daniel taarifa ya lini watarudi Israel, akapewa kalenda ya taifa lote la Israel kuanzia wakati huo mpaka milele. Majuma 70 yanaongea kalenda ya taifa la Israel. Na vipo vipindi vikuu vitatu hapa vimetengwa. Cha kwanza ni wao kurudi kutoka utumwani mpaka kurudi tena Israel na kulijenga hekalu. Kazi hii alianza Zerubabel akaikamilisha mwaka wa 515 ikakamilika kabla ya Yesu kuzaliwa. Baadaye mwaka wa 445 Nehemia kaja akafanya ukarabati wa ukuta. Sasa kipindi hicho chote ni majuma 7. Na haya majuma ni majuma ya miaka. Kwa hiyo kila siku ni mwaka. Kwa hiyo majuma 7 sawa na miaka mingapi? 49. Hiyo ilikamilika kama Bwana alivyosema. Hekalu msingi ukawekwa, kina Sanbalati, kina Geshem Mwarabu wakapinga, upinzani ulikuwa mkubwa, lakini alipoingia Artashasta Mwajemi akabatilisha ule waraka wa kupinga, akaruhusu kazi imalizike. Na hilo lilitabiriwa kupitia Isaya 44 mstari wa 28 ya kwamba Koreshi atafanya kazi moja ya kuweka tu msingi basi. Kwa hiyo ilitimia vile vile. Baadaye Artashasta akaja akakamilisha. Na Artashasta anapotoa tangazo, a decree, ambalo ndilo tangazo linalochukuliwa kuanzisha kalenda ya Israel mwaka wa 457. Tunapoanzia hapo kuja huku, inasema kwamba kwa muda wa majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Maana yake kuanzia pale itachukua majuma 62 mpaka Masihi kukatiliwa mbali. Huko nyuma kuna majuma 7, sawa eh? Kwa hiyo majuma 7 halafu majuma 62, si ndio? Kwa hiyo ni majuma mangapi? 69. Kwa majuma 62, hayo 62 yanatuleta mpaka wapi? Kalvari. Ndio maana mwaka wa 26 AD Yesu ana miaka mingapi?
Wa 30 Yesu ana miaka mingapi? Kwa hiyo hiyo ndiyo kalenda. Kwa hiyo kwa miaka jamani, mmepaona pazuri kweli. Kwa hiyo exactly 7 kwa ajili ya maandalizi kwa mpaka kujenga, 62 mpaka kuja kufanya nini? Masihi anakatiliwa mbali. Kukatiliwa mbali ni Masihi kusurubiwa, sawa? Ilipomalizika hapo, Masihi ameshasurubiwa, ameondoka, amemaliza kazi. Anaendelea kusema neno jingine. Anasema na wakuu wa mji atakayekuja atauangamiza mji. Si ndio eh? Hao wakuu watakaokuja ni nani? Ni Roman Empire, wanapokuja mwaka wa 70 kuja kuangamiza mji na kuuchoma moto. Halafu anasema nao utakuwa ukiwa umekwisha kukusudiwa. Ndio hiko kipindi tangu wakati ule mpaka wamekuwa kwenye ukiwa. Ukiwa unapoishiria, ukiwa unapomalizika. Anasema tena ya kwamba naye huyo atakayekuja atafanya agano pamoja na watu wake kwa muda wa juma moja. Juma moja ni miaka mingapi? 7. Ni lipi hilo? Huyu anayefanya agano ni nani? Mpinga Kristo. Yaani pale mistari hiyo michache imeongea vitu vingi. Roma, dola ya Rumi imeongewa, imeipiga Israeli mwaka wa 70 ukiwa miaka 1878. Sasa anasubiriwa huyu atakayefanya agano kwa muda wa juma moja. Maana yake majuma 69 yamesha kamilika, bado juma moja. Na ndio maana dhiki kuu, miaka 7 ya dhiki kuu inaitwa moja, miaka 7 ya dhiki, lakini pili wakati wa taabu yake Yakobo, lakini tatu juma la 70 la Daniel. Ukimsikia mtu anasema juma la 70 la Daniel, ana maana miaka 7 ya dhiki kuu. Sasa anaendelea kusema atakapoingia atafanya agano na Israel. Amina, kwa muda wa juma, lakini anasema kwa nusu ya juma atakomesha dhabihu na sadaka. Mpinga Kristo katikati ya dhiki kuu atafutilia mbali dhabihu, atabadilisha ibada kwenye hekalu litakalojengwa. Umeelewa eh? Halafu atasimamisha chukizo la uharibifu ambalo ni nini? Sanamu atakayoichonga ya kwake mwenyewe itasimamishwa pale, na nabii wa uongo ataitabiria, itaanza kuongea sanamu. Tendo lile ndipo inamaliza, inasema vita vitakuwepo. Hivi ni vita gani? Armageddon. Baada ya kuona amesimamisha ile chukizo, Israel watavunja lile mkataba, na watakapovunja huo mkataba, mpinga Kristo ataingia vita na Israel mbaya sana kwa miezi 42 au miaka 3 na nusu au siku 1260. Hizo zote ni miaka 3 na nusu. Hii vita itakuwa kali kupindukia, kwa sababu Israel miaka 3 na nusu inapoisha hiyo miaka 3 na nusu ya pili, ndipo wakati sasa wamelemewa, wako katika mapango ya Bozra, ndipo Yesu atashuka pamoja na watakatifu wake kuja kuiokoa Israel Nisikilize sasa, nisikilize. Nisikilize. Hili ndilo jambo liliwakosesha Israel. Is a hermeneutical error. Israeli walishika sana kalenda yao ya miaka 70 na kwamba Yesu atakuja kuiokoa Israel, na ndio maana mara kwa mara wanafunzi walimuuliza Yesu, hivi ndio kwanza unakwenda kuwaokoa Israel? Ndipo unakwenda kuwarudishia Israeli ufalme? Hilo swali walimuuliza wao, walishika tafsiri ya Daniel majuma 70, wakaacha sheria moja ya unabii ya multiple fulfillment au double fulfillment, kwamba tunapotafsiri unabii tunazingatia moja ya sheria yake ni kwamba sentensi moja ya unabii inaweza ikatimia zaidi ya mara moja, multiple fulfillment. Unisikilize hapa. Biblia imesema Mwokozi atakuja, na katika kuja kwake mojawapo ya kazi ni kuiokoa Israel. Lakini kulikuwa na kazi nyingine, Israel wakakosea. Anakuja kwanza kuokoa ulimwengu na kuwafia wanadamu kabla ya kuhitimisha kuiokoa Israel. Listen to me. Wakashika utimilifu namba 3, wakaacha wa kwanza, wakaacha wa pili. Kwanza anakuja kama mwanakondoo wa Mungu, anakufa, kisha analizaa kanisa, kinapita kipindi cha kanisa. Halafu anakuja tena kulinyakua kanisa, anaishia hewani. Ujio namba wa pili uko awamu mbili. Awamu ya pili ndipo anakuja, kila jicho linamuona, anakuja kama mfalme wa wafalme, visible king, na anakuja kuiokoa Israeli physically. Wao wakashika namba 3, wakaacha namba 1 na 2. It's a wrong interpretation. Ushike hapo. Na Yesu aliwaambia mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Hold on that, ushike vizuri hapo. Yako maandiko mengi yanatimia zaidi ya mara moja. Swala la pembe ndogo ambaye ni mpinga Kristo lilitimia kwanza mwaka wa 168 mpaka 165 kupitia Myunani Antiochus Epiphanes. Akafanya yote ambayo mpinga Kristo atafanya. Na wengi wakadhani Antiochus Epiphanes wa nne ndiye mpinga Kristo. Lakini bado mpinga Kristo mwenyewe anakuja. Mtu kama Nero aliakti kama mpinga Kristo Kaisari, lakini bado ni kivuli, mpinga Kristo mwenyewe bado. Kwa hiyo naomba uangalie sana kanuni ya unabii ya kutimia zaidi ya mara moja imewakosesha wengi. Ni joto sana, sema amina kubwa. Tikisa na kichwa hivi. Umeona walipokosea Israeli, wakashika namba ya mwisho, wakasahau juu ya Mwokozi. Ndio baada anapokuja wanasema sisi tunajua Masihi atakapokuja. Anapokuja Masihi hatutaambiana yuko huku. Anapokuja Masihi tunajua sisi na atakavyotoka na atakavyokuwa tunajua. Wanajua kama inavyoelezwa katika Yeremia, katika Daniel.
Wanajua kama inavyoelezwa atakapokuja kuiokoa Israel wakati wa dhiki kuu. Lakini wakaovaruku kabisa, anakuja kama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Akasema Masihi anakufaje? Nani anaweza kumuua Masihi? Na ni kweli anapokuja kuhukumu Israel hakuna anayeweza kumgusa, kwa sababu anamkamata mpinga Kristo, anamtia rock up miaka 1000, anamkamata na nabii wa uongo rock up mwaka jehanamu moja kwa moja, alafu anamkamata Lucifer mkononi, anatupa katika kifungo. Anapokuja awamu hii kuiokoa Israel, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumkaribia wala kumgusa. Milima itakimbia, miamba itakimbia, bahari itakimbia, kila unachokiona kitakimbia, nyota zitaanguka, jua litazimika, mwezi utabadilika kuwa kama damu. Vyote kumpisha yeye aliyeviumba. Wao wakawa na scenario hiyo. Kwa hiyo anapokuja anakula na ugali, anasema Masihi. Anapokuja halaki ugali Masihi. Anapopigwa na viboko na anauawa, anasema nani aweza kuua Masihi nyie? Huyu tunamjua tokako na mama yake na dada zake tunawajua huyu. Lakini Masihi atakapokuja. That was a confusion, a hermeneutical confusion. Kosa la kutafsiri maandiko. Lakini ilibidi iwe hivyo. Pamekaa vizuri majuma 70? Mbona kimya? Pamekaa vizuri. Na mimi jasho naliona, si mnaniona na sweti? Sio ninyi tu. Wiki mbili zijazo, I promise you, tutakuwa na feni sehemu kubwa. Umepata picha ya majuma 70? Nani amepata picha? Umelielewa kosa la Israeli? Sasa tatizo ni nini? Ni kutafsiri Biblia nje ya muktadha. Interpreting the Bible out of context. Kwa hiyo inatakiwa usome Biblia na uitafsiri kwa kuzingatia muktadha. Hawa wote wanaotumia chumvi, maji na nini, hivyo vitu haviko kwenye Biblia. Havipo. Elisha hajatumia chumvi. Hajatumia fimbo. Yesu hajatumia matope. Una kosa gani la kutumia? Una kosa gani la kutumia wakati imeandikwa? Kuna kosa gani? Ehe, watu wanalala jamani, sijawahi kuona. Kosa ni moja. Nini maana ya kwanza ya mwandishi wa kwanza kwa wasikilizaji wake wa kwanza? Hiyo ndio swali la kwanza unaposoma mstari wowote. Unajiuliza kwanza, nini maana ya mwandishi wa kwanza kwa wasikilizaji wake wa kwanza? Nini? Ukimaliza hiyo unakuja namba 2. Kweli ya milele ni nini? Yaani fundisho hapa ni nini? Kaini kamuua Habili na tunasoma. Je, tukitoka hapo tukaue wadogo zetu? Si imeandikwa tukaue wadogo zetu? Habili akajenga ka madhabahu ka mawe. Nani? Ibrahimu anajenga kama madhabahu kamawe, anatoa na dhabihu, anachinja na ng'ombe, anachinja na mbuzi. Je, sisi tumesoma pale, twende tukachinje ng'ombe na mbuzi? Imeandikwa.
Yesu amempaka matope yule kipofu, amemwambia nenda kanawe kisiwa cha Siloamu, tuwapake matope halafu waanze kwenda kisima cha Siloamu, na hicho kisima kilishapotea, watakipata wapi? Mahali walipo iko Dome of the Rock imejengwa. Mshike hapa nini maana ya mwandishi wa kwanza kwa wasikilizaji wake wa kwanza. Namba 2, fundisho ni nini? Je, kuna fundisho hapa au ni tukio lilimalizika? Je, kuna agizo la milele? Ndio maana ya fundisho. Kuna agizo la siku zote ya kwamba watu wote wanaagizwa, vizazi vyote wafanye hivi, imeagizwa hivyo. Paulo anaandikia wanawake wa Korintho, marufuku wanawake kunena katika kanisa. Simruhusu mwanamke yeyote kuhubiri. Sisi huko wanahubiri. Tumevunja Biblia. Tumevunja Biblia. Mbona wanahubiri? Na imeandikwa. Nini maana ya Paulo kwa Wakorintho anapowaandikia wakati ule? Na je, agizo la milele hapa ni lipi? Na tatu, application kwetu inasema nini? Kwetu inasema nini? Kwetu inasema nini? Application kwetu inasema nini? Kwetu inasema nini? Torati walichinja wanyama, Torati walichinja mbuzi, Torati walichinja ng'ombe, dhabihu wasamehewe dhambi zao. Nini fundisho la milele pale? Mungu ameagiza tuchinje ng'ombe wakati wote? Hapana. Fundisho la milele pale ni kwamba hao ng'ombe na hao mbuzi ni kivuli cha mwanakondoo halisi atakayekuja. Application, sisi hatuendi na kondoo, tunaenda na Yesu mwanakondoo halisi. Mafuta wameyatumia moja kama dawa, medicinal purposes, wanaopaka wagonjwa, medicinal purposes. Pili, kwa ajili ya kuweka wakfu vitu, anointing viti na nini, dedication, consecration. Na tatu, kama mfano wa roho, kivuli cha roho. Anapokuja Yesu hatuhitaji medisino ya mafuta. Ametoa karama ya uponyaji. Kwa hiyo sisi hatuhitaji tena kupakapaka watu wapone. Sisi tunaweka na karama ya uponyaji, a gift of healing. Unaangalia tofauti. Amina. Mafuta yametumika kama mfano wa roho. Sisi hatuhitaji mafuta, maana roho mwenyewe ameshuka. Kwa hiyo sisi tunapokea roho moja kwa moja. Sauli ameenda kwa mchawi wa Endori, akamkuta mchawi huyu mwanamke, akamwambia nipandishie Samueli, wakati Samueli kafa. Na mchawi akampandisha Samueli, akaja na akaongea naye. Imeruhusiwa twende kwa waganga wa kienyeji? Maana Mungu katumia mganga wa kienyeji hapa kutimiza kazi yake. Twende kwa waganga. Bwana anapotaka kumwadhibu Ahabu, anauliza swali, nani ni mtume aende kumdanganya Ahabu? Malaika kimya. Shughuli ya kudanganya hawajawahi kuifanya. Pepo akajitokeza mbele za Mungu, akasema mimi hapa. Mungu anamuuliza pepo, umeelewa? Haulizi mtakatifu, anamuuliza pepo. Utafanyaje? Toa strategies, toa mbinu.
Akasema nitaenda, nitaingia vinywani mwa manabii wake, halafu amtabirie uongo kwamba atashinda, aende akaanguke. Bwana anamruhusu pepo, anamwambia nenda ukafanye haraka kazi nzuri hiyo. Tupige ramli. Kuna kamtu kamejificha hapa. Tupige ramli. Kuna watu wanasoma maandiko hayo wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Wachungaji nakwambia na maaskofu sasa hivi wanaenda kwa waganga wa kienyeji wengine. Na wanakupa maandiko hayo. That's reading the Bible out of context. Maana yake nini sasa? Kama Mungu ameruhusu hiyo, maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Umeona kitu kingine? Aha. Maana yake nini? Maana yake nini sasa? Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Tunapata mambo mawili. What is the lesson? Kweli ya milele hapa ni nini? Kweli ya milele sio twende kwa waganga. Kweli ya milele ni moja. Mungu hafanyi kitu kwa kuwa ni sahihi, ila chochote anachofanya ni sahihi. Ila wewe fanya kitu ambacho ni sahihi. Yeye hafanyi kwa kuwa ni sahihi. He doesn't do things because they are right, but whatever he does is right. The Bible is a standard for you. God is a standard of himself. Biblia ni kiwango kwako. Yeye ni kiwango cha mwenyewe. Sijui watoto huku ndani wananielewa leo. Aka ka theolojia kakubwa kidogo. Alafu joto watu shingo zimepinda. Asante babu. Kule wangapi wanaelewa kwa wanaume? La pili, what is the lesson? La pili hapa tunajifunza God is sovereign. Mungu yuko juu ya yote. Wote wako chini yake. Mungu hazuiliwi kumtumia shetani. Amemtumia kwa Ayubu, nenda. Hana wasiwasi. Anaweza kumtumia hata kwako. Ili kuchekesha imani yako, anaporuhusu jaribu. Sana mruhusu shetani aje ajaribu kutikisa. Yeye vyote ni vyake. He is sovereign. Kwa hiyo huwezi kubeba vitu ambavyo viko kwenye sovereignty ya Mungu, maana vitu vilivyoko kwenye sovereignty ya Mungu anayeruhusiwa kuvitumia ni Mungu peke yake, sio wewe. Vitu viliko kwenye uwezo wa Mungu wa juu ya yote, yale ambayo ameyafanya kwa nafasi yake ya juu ya yote, wewe huwezi kuyaiga. Unayaacha, unabaki na somo moja: Bwana yuko juu ya yote. Application kwako, kama Bwana yuko juu ya yote, hata la kwangu linawezekana. Kama Bwana yuko juu ya yote, hata ugonjwa wangu inawezekana. Kama Bwana yuko juu ya yote, hata la ndoa yako linawezekana. Kama Bwana yuko juu ya yote, hata la watoto wako linawezekana. Kama Bwana yuko juu ya yote, hata la uchumi wako linawezekana. Kama Bwana yuko juu ya yote, hata la familia yako linawezekana. That is the correct interpretation of the Bible, you people. Ndio tafsiri sahihi, ndio tunavyokwenda. Hata mijamii inachukua mara fimbo, mara maudongo, mara machumvi, halafu kuna God's intervention namba 3. Nimesema Mungu hafanyi kitu kwa kuwa ni sahihi, na chochote anafanya ndio sahihi. Ya pili, sovereignty of God, yuko juu ya yote. Ya tatu, God's intervention, maingilio ya Mungu. Anaweza kuingilia yeye akafanya chochote. Huwezi kukibeba kikawa fundisho kwako halafu kakitende. When is God's intervening, wewe huwezi kufanya kutumia njia ambayo Mungu ameitumia kwa kuingilia matukio. Sasa majamaa hajajua Biblia, yanafanya chochote, kila linaloandikwa wanabeba hivi hivi. Utajikuta huko porini, halafu umepotea, halafu mtu wa kukuokoa hayupo. Majuma 70. Majuma 70. Njoo Jumanne, no, njoo Jumatano ninapofundisha historia ya kanisa, ukiwa na maswali utauliza. Nadhani mpaka hapa kidogo umenielewa. Hata kama umechoka choka umeelewa.
Pamekaa vizuri hapa? Pamekaa vizuri hapa? Pamekaa vizuri hapa? Pamekaa vizuri hapa? Tumeelewa kalenda? Tumeelewa kalenda? Amina. Amen. Wangapi wameelewa hapa? Na namna ya kutafsiri unabii na namna ya kuiangalia maandiko. Watu wakasoma kitabu cha Kutoka, nitengee mzaliwa wa kwanza. Jamaa wakaanza kukomboa mzaliwa wa kwanza. Jamani, na vitu vingine vingi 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 vya shetani. Hapana, kosa kubwa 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 kubwa. Mahali ambapo imani potofu zinazaliwa yako namna kama zifuatazo: moja, kupunguza kwenye Biblia; pili, kuongeza kwenye Biblia; tatu, kitu kipya kabisa shetani anaweza kuleta. Lakini kubwa kuliko yote, kutafsiri Biblia kinyume na inavyosema, interpreting the Bible out of context. Hili ndilo baya baya baya. Wengine waliposema Yesu anakuja kutawala, atatawala miaka 1000, tutatawala pamoja naye, wakafuta wakasema hakuna kwenda mbinguni, watakaoenda mbinguni 144,000 peke yao, sisi wote hapa hapa wanabuku majumba, wanabuku mahoteli. Wengine waliposikia pale Biblia inasema Paulo akawabatiza kwa jina la Yesu, wanasema hakuna kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ni jina la Yesu tu. Rafiki, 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 listen to me. Hakuna mstari unaosimama peke yake. Biblia imefumwa pamoja, ndio maana haiitwi maneno ya Mungu, inaitwa neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu, sio kwenye Biblia kuna neno la Mungu. Hapana, the Bible doesn't contain the word of God. The Bible is the word of God. Neno na neno linazaa mstari, mstari na mstari unazaa aya, aya na aya inazaa paragraph, paragraph, yes, inazaa paragraph, paragraph na paragraph inazaa sura, sura na sura inazaa kitabu, kitabu na kitabu inazaa agano jipya, agano na agano inazaa Biblia nzima. All are cons together, context con together. Imefumwa pamoja, mstari na mstari, neno na neno linazaa mstari, mstari na mstari unazaa aya, aya na aya inazaa paragraph, paragraph na paragraph inazaa kitabu, kitabu na kitabu inazaa nini? Sehemu, section au agano. Kuna sehemu vitabu vitano vya Musa section, vitabu 12 vya manabii wadogo section, vitabu 17 vya nabii wote ukijumlisha kubwa na wadogo section, Injili 4 section. Kaunganisha pamoja agano, unganisha agano, Biblia. Kwa hiyo unapotafsiri Biblia, nakwambia kama hujaelewa mstari moja, angalia mistari juu 15 na chini hata 20. Hujaelewa hapo, soma sura nzima. Hujaelewa hapo, soma kitabu kizima. Hujaelewa hapo, kama ni nyaraka za Paulo, soma nyaraka zote. Kama ni nyaraka za kichungaji, Tito, Timotheo wa kwanza na pili, soma zote. Yaani mpaka uje uelewe Biblia inajitafsiri yenyewe. It interprets itself Biblia. Usisome kamstari kamoja unasimama na hako. Avoid isolated scriptures. Epuka sana maandiko linalosimama peke yake, halina andiko lingine. Hilo ni intervention ya Mungu.
Ili andiko liwe fundisho lazima liungwe mikono walau na maandiko matatu. Ili jambo liwe fundisho liungwe mikono walau na maandiko matatu. Huwezi kujenga fundisho kwa andiko moja, marufuku. Sijui naongea nini. Watu humu ndani wanaelewa? Hebu pigeni makofi kama mnaelewa. Umeelewa? Biblia imefumwa. Ndio maana ni neno la Mungu, sio maneno ya Mungu. Is context, neno con Kilatini, fuma pamoja. Sema amina tena. Majuma 70 ya Danieli yamenileta huku. Nini tunajifunza? Nini tunajifunza? Ngoja kwanza nikutajie mambo kama matatu manne hivi, alafu niende kumaliza. Yaliyotokea, yatakayotokea wakati. No. Nilikuwa tu kuiokoa Israeli, si ndio? La pili, makusudi kuadhibu uovu na wote waliomkataa Mungu. Kuadhibu uovu na wote waliomkataa Mungu. Sura ya 16 hadi ya 18. Katika dhiki kuu watu watatafutana. Watu watatafutana. Kama Mungu alivyofanya Misri, alipiga miungu yote 10 iliyomfanya Farao awe na kiburi, na wakati wa dhiki kuu itapigwa kila nguvu walioitegemea wanadamu. Majemadari watapigwa, watashika adabu. Wanasiasa watapigwa, watashika adabu. Maraisi watapigwa, watashika adabu. Matajiri wanaotamba duniani mpaka wanakufuru, wanasema Afrika lazima waondolewe, wa Afrika wana faida duniani, eti hawachangii chochote katika uchumi wa dunia. Wahuni hawa, sikiliza nikwambie, watapigika. Hakuna mwanadamu atakayeweza kusimama mbele ya mwenye dunia. Katika kipindi hiki Mungu atakuwa ameshuka na uweza wake na mamlaka yake na hukumu zake na uwepo wake utaikamata dunia. Watu watakwenda huko na huko, magari hayatakuwa ya thamani kwao, fedha haitakuwa ya thamani kwao. Wanawake wanaojilemba hata wamtaki Mungu wanajiuza, watajichana chana na nyembe, watajichoma choma na visu, maana watajilaumu wenyewe kwa nini walitumia miili yao vibaya. Ole wako nayebadilisha maumbile aliyokuumba nayo Mungu. Ole wako nayebadilisha jinsia. Uliumbwa wa kike unataka uwe wa kiume, au wa kiume wa kike. Ole wako uliumbwa mweusi unataka uwe mweupe kama mzungu wa wapi sijui aliyechanganyikiwa. Ole wako wewe ukuumbwa na alama mgongoni, lakini umejichora chora kama nguruwe. Nataka nikwambie, utatoa hesabu ya kuharibu mwili ambao si mali yako, ni mali ya Bwana. Kila tendo na kila dhuluma na kila uovu wanaofanya wanadamu watatoa maelezo mbele za Mungu.